Hey guys, mambo vipi? Kwa mara ya kwanza leo kwenye hii video tunaenda kujifunza CapCut. Naamini watu wengi walikuwa wanatamani sana ili swala la CapCut. Sasa umefika wakati tuanze kujifunza namna gani unaweza kutumia CapCut. Na tunaanza sehemu ya kwanza, jinsi gani unaweza kutumia CapCut vizuri kabisa bila shida yoyote. Cha kwanza tunaenda ku create project ya CapCut. Sasa moja kwa moja tunaanza kama hivi, twende zetu tukaanze.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Sehemu ya kwanza tutakuja create project, tutakuja click hapa mara moja. Tukisha click itafunguka kama hivi. Huo ndo uwanja wa CapCut. Nadhani naiona kabisa imefunguka vizuri kabisa. Uzuri wa CapCut ni simple simple sana, yani vitu fulani hivi simple. Kama wewe ndo beginner mara ya kwanza unaanza kuedit, basi hii ni njia nzuri sana kwa matumizi ya CapCut. Cha kwanza, cha pili kingine tutaenda kwenye input, kuinput yale material ambayo tunatamani kuyatumia kwenye CapCut, si ndio? Basi moja kwa moja tutaenda kuchukua yale material. Tuta click hapa kwenye input hapa, tutakuja click mara moja. Sasa kuna njia mbili ambayo unaweza kutumia namna gani ya kuinput haya material yako. Unaweza kufanya kitu kimoja, unaweza click hapa, click hapa, ukaenda kuangalia material. Kwa mfano unaenda kuangalia material, ukachukua click mara moja, akaja hii hapa. Haya ndo material yetu. Haya. Yes, material yetu ni haya. Lakini pia unaweza kutumia njia nyingine hii hapa, acha tufute. Njia nyingine unaweza kutumia ukaenda kwenye file. Ngoja tufungue file letu ili hapa. Tuache tufungue hapa PC. Tufungue hapa, alafu tuende tukachukue material yetu. Acha tuchukue material. Tunachukua tu material, tunachukua tunaweka hapa. Inaonekana hivi. Kwa hiyo hizi ni njia mbili za matumizi ya CapCut, namna gani ya kuinput. Sasa ukimaliza kuinput, CapCut ina vitu vingi sana, unajua ina mambo mengi. Kwa hiyo hii itakusaidia sana wewe kujua kwamba okay, kumbe kuna njia hizo ukizitumia kwenye CapCut ni rahisi. Sasa unachotakiwa kufanya kama ukisha input haya material yako, unachukua, unaweka hapa. Ukishaweka hapa tayari inajiseti vizuri, ni hii hapa video yako. Yes, ni hii hapa. Hii ndio video yako yenyewe. Sasa iko hivi. Ukiplay
Dada umejitahidi.
video yako inaonekana kama hivi. Lakini pia hii video unavyoiona, huu ni mfumo ambao unaweza kutumia. Hii ni mfumo ambao wa YouTube 1080, lakini pia kuna namna nyingine ya kubadilisha badilisha unavyotaka wewe. Lakini sasa kitu kimoja, kunabidi tuende kwenye hizi tools ambazo unaziona hapa, hizi hapa tutumie hapa. Nadhani pia unaona hapa mshale hapa, unachukua hii unaibeba hivi kama hivi, unaweza kuweka kwa juu, weka kwa chini, kwa hiyo unaibeba hivi, unaweza kusogeza hivi, lakini narudi pia, sijui umeona. Sasa unafanya kitu kimoja, kama ukitaka kukata, unataka kukata hiyo video yako, labda unafanya kitu kimoja, unasogeza labda hapa, unasogeza hapa, unataka ukate hapa, unafanya tu kitu kimoja, unakuja hapa una click mara moja, tap, unakuwa tayari umeshakata. Na hapa unataka hiki cha katikati kitoke, unakata tena au unakisogeza hivi, unagusa hapa alafu unasogeza hivi. Unavyosogeza na kule inasogea inakuwa tayari ishakata. Sasa ukitaka iwe nafasi hapa, unapandisha kwa juu, unaacha hivi. Hapo unaweza kusogeza hivi au unaacha hivi, unataka kuweka kitu kingine ni sawa. Kwa hiyo utaweka hivi. Nadhani naona hivi. Lakini pia huku mbele, kama kuna sehemu nyingine unataka kukata, labda hiki kipande ukifute, hiki hapa hiki. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unakuja hapa. Unaona hapa? Hapa delete. Unaona hapa? Unakuja kwa click hapa mara moja, tap.
Sijui umeniona. Ukisha click hapo moja kwa moja inakuwa ishakata. Inakuwa imeshakata, yani imeshafutika ile. Au unafanya kitu kimoja. Unafanya kitu kimoja, unabonyeza kwenye keyboard W. Ukibonyeza W kama hivi unakuwa tayari umeshakata. Yani hiyo ndio shortcut yake, kwa sababu ukigusa hapa utabonyeza W, lakini pia ukigusa hapa utabonyeza Q kama unataka kukata kwa mbele kama hivyo, unataka kukata kwa mbele hiki kitoke, utabonyeza Q au utakuja kubonyeza hapa. Unaona utakata cha mbele, au unakuja kwenye keyboard unabonyeza Q, inakuwa iko hivi. Kwa hiyo hii ni njia nzuri ya kukata, namna gani ya kukata vipande kwenye CapCut. Na kitu kingine nataka nikwambie tu, hii sehemu tunaiona, hii sehemu ya kufuta, unataka kufuta, nadhani umeiona hapa. Hii sehemu nyingine hii hapa ni sehemu ambayo ya kama unataka labda uje uweke sound ianzie hapa. Kwa hiyo ukiklik hapa kitaweka kaalama hivi, itaweka kialama kama hivi. Hiki kialama kitatengeneza labda hapa unataka kianzie kitu fulani mpaka hapa, labda uweke effect kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo tuachane kwanza kwenye swala la effect, bado tunaendelea kwenye kukata. Sasa iko hivi, kawaida sini kama hii inavyoisha, sini yetu hii hapa, tunatafuta muziki sasa ili tuweke hapa kwenye hii nani, hii sini yetu. Nadhani hivi na unaona inazungumza.
Sitaki ajirudie kwa wote.
Lakini sasa hii video yetu ina noise, tunataka tutoe noise, tunafanyaje? Sasa unachotakiwa kufanya, unafanya kitu kimoja. Kama unataka kutoa noise, unakuja hapo kwenye audio. Sawa, audio hapa. Alafu huku inatoa noise vizuri sana, yani bila shida yoyote. Huku kwenye noise huku iko bomba sana mzee. Haya, kwa hiyo utafanya kitu kimoja. Utakuja hapa utaklik hiyo video, alafu utakuja kukliki hapa kwenye noise hapa. Utakuja click hapa. Ukisha click hapa moja kwa moja ukija kuplay,
Anafanya vizuri kweli sasa. Anafanya vizuri sana
Anafahamu vizuri.
unaona tayari noise zimeshatoka, yani iko vizuri kabisa. Nadhani kabisa usikii chochote.
Lakini hayo ambayo yanaendelea endelea mnayoyasikia hayo. Chote. Personal, sitaki kusikia tena.
Nadhani umeona namna gani ilivyokaa vizuri. Lakini pia ukienda kutoa hizi noise, ukienda kusema labda utoe hiyo sehemu ulipoweka remove noise, ukaja kutoa sehemu ya audio, unakuja hapa unasema toa hili noise, play.
Kusikia tena. Sio, umeelewa vizuri?
Unasikia vitu shh, yani bado unasikia kuna vitu uchafu chafu upo kwenye hiyo video. Lakini jambo lingine pia, labda unaweka jambo fulani, nataka sauti yako iishie mwisho, iishie yani. Kama hapa ina play lakini moja kwa moja sauti inaishia taratibu taratibu.
Sawa baba, tumekuelewa baba.
Unafanya kitu kimoja, unaigusa hii video moja kwa moja, unakuja hapa, unaona ukiklik hapa hapa, ukibonyeza hapa, ukifanya hivi, sauti ya kule mwanzoni huko ndo itaanza kidogo kidogo itapanda, lakini mwishoni hapa out hapo utabonyeza hivi hivi, utaweka hivi, afu baadaye sauti yenyewe itaishia kama hivi.
Baba.
Sio, umeelewa?
Tumekuelewa baba.
Na mimi wala sitaki chochote kutoka kwenu kwa wakati huu. Sawa? Ni nyinyi tu wenyewe na nasisitiza maisha yenu.
Sawa.
Yes, imeishia namna hii. Kwa hiyo imeishia, unaweza hata kusogeza labda wanapoongea ili tupate nani kidogo, unaweza kusogeza hivi tupate uhalisia inavyoishia na kwa hivi.
Sio, umeelewa?
Tumekuelewa baba.
Na mimi wala sitaki chochote kutoka kwenu kwa wakati huu. Sawa? Ni nyinyi tu wenyewe na nasisitiza maisha.
Yes, kwa hiyo hivi kwa muundo huu. Kwa hiyo hii ni njia nzuri pia kwenye upande wa kupunguza sauti. Labda pengine njia nyingine unaweza kufanya kitu kimoja, turudi hapa, turudishe kama kawaida. Kitu kingine, labda namna gani unaweza sauti kama inaishia hivi, unaweza kufanya tu kitu kimoja, unakuja hapa, unakuja kushikilia hapa, unafanya hivi. Unaona yenye sauti inashuka kama hivi hivi, inashuka yenyewe. Kwa hiyo ukija kuplay hapo itaonekana kama
Amekuelewa mpenzi wangu.
Sawa baba, tumekuelewa.
Chochote kutoka kwenu kwa wakati huu. Sawa? Ni nyinyi tu wenyewe na nasisitiza maisha.
yes. Kwa hiyo inakuwa njia hiyo. Naamini umepata kitu kizuri sana mpaka hapa. Kwa hiyo CapCut ni kitu fulani hivi simple simple sana. Sasa iko hivi, Hii CapCut ina vitu vingi sana ambavyo nataka nikufundishe au nikuonyeshe namna gani unaweza kutumia. Sasa iko hivi. Kwenye hii video nataka sasa hapa nikuelekeze namna gani labda unataka kutumia kwa ajili ya Instagram hii video yako ambayo unaiona hapa. Sasa kama unataka kutumia kwa ajili ya Instagram au kabla hatujaenda kwenye Instagram, unataka hii video, acha na hii nyingine tuweke huku, tuweke hii hapa huku. Inabidi tunataka kitu kimoja. Nataka kitu kimoja. Huyu binti, nataka huyu binti, huyu hapa, huyu hapa. Yes, acha tuweke hivi. Huyu binti nataka wote waonekane. Mwingine anaonekana kwenye screen hii upande huu, mwingine upande huu. Lakini sasa nitafanyaje? Nitafanya kitu kimoja. Cha kwanza unachotakiwa kufanya, hii bwana CapCut kwa crop video ni simple sana. Unafanyaje? Unafanya kitu kimoja. Unakuja hapa, unaona hapa imeandikwa crop. Hapo unakuja tu click mara moja, click mara moja na kuletea hivi. Sijui umenipata hapa. Ikishakuletea hivi unashika hapa, unakuja kusogeza hivi. Una crop video, labda nataka video mbili zikae. Unaona, na huku pia una crop, unaweka hivi, kanakuwa hivi. Sijui umenielewa? Hivi. Ukishamaliza una confirm, inakuwa hivi. Ikisha confirm hii video yako unaibeba, unaisogeza huku. Unaisogeza huku. Na hii sasa, hii utaisogeza huku, sijui umenielewa. Alafu pia na yenyewe utaicrop. Utabonyeza hapa crop na yenyewe utasogeza hivi. Kisha sogeza hivi utasema confirm. Alafu utakuja hapa uisogeza huku. Alafu na hii utaiweka hapa. Moja kwa moja unaona kitu kama, ngoja tuweke hivi. Unaona kitu kama hivi.
Dada umejitahidi.
Unaona?
Kula baadaye tuition uende.
Huku unaendelea na issue nyingine, huku wenyewe wanakula na nini na nini.
Sawa.
Anafanya vizuri kweli sasa.
Unaona? Ndio huu. Au unaweza kuchukua video nyingine ili uone tofauti.
Anafanya vizuri.
Utakuja hapa input, utachukua video nyingine labda kama hii. Hii video sasa na yenyewe CapCut jinsi ilivyo, unaweza pia ukapunguza hapa hapa, ukakata tu hivi kidogo kipande hiki. Hiki hapo ukachukua cha mwishoni ukakibeba kama kilivyo, ukaja kuweka hapa. Yes. Sasa kipande hiki kama kawaida utakuja hapa uta crop, utasogeza hivi, utasema okay, utasogeza huku pembeni huku. Yes. Alafu hii inafuta. Kwa hiyo inabaki kuwa hivi. Acha tu sasa, ukitaka sauti hii ya juu itoke, utafanya kitu kimoja. Utaenda kwenye audio, utaipunguza kabisa hapa hivi. Na hii ukitaka itoke na yenyewe tena utaenda kwenye audio utapunguza kabisa. Au unaweza kushikilia tu wewe mwenyewe ukaishusha hivi. Ikawa hivi. Unaona? Ikawa hivi. Kwa hiyo ni njia fulani hivi rahisi sana. Yaani ni njia fulani hivi nzuri. Yaani hata kama ukitaka kuweka picha zako, labda unaongelea kitu fulani, unataka kuweka picha huku na huku, njia hiyo hiyo unatumia, wala sio kusema kuna njia nyingine unatumia, ni hiyo hiyo. Unakuja tu hapa, acha tuchukue picha, chukue labda picha hizi hapa. Chukue hii hapa. Picha hii unachukua unaweka hapa, ni hii hapa. Lakini sasa ukiweka hii inapatikana ile ya kupost Instagram. Cha kufanya unakuja hapa, unakuja hapa. Kwa sababu unakuja hapa, unakuja kuweka hapa hivi ili upate ile ya yenyewe kabisa. Utakuja kuweka picha hapa, alafu utachukua picha nyingine utaweka hapa. Sawa? Ukishaweka hapa utasogeza kwa wale watu wa media sana, unaweka huku. Inakuwa namna hii. Picha zinakuwa ziko mbili. Hapo sasa unaweza kuweka na logo yako ambayo unahitaji, unaweza kuweka hapa logo yako. Kwa mfano tuseme tuweke logo, tunakuja hapa tunaenda kuchukua logo yetu ile, tunaenda kuchukua logo, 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 logo. Naenda kuchukua logo ya Director Wezo. Yes, naenda kuchukua logo hapo.
Nenda kuchukua logo ya Director Wezo ni hii hapo, unaichukua unaweka juu yake. Ukishaweka juu yake kama hivyo, unaipunguza kwa hapa, au unaweza tu kuishika yenyewe hapo kapunguzia hapa, unachukua unakuja kuweka hapa juu hapo hivi hivi, hapo unakuwa tayari ushamaliza. Lakini sasa hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutakuja kuelekezana namna gani ya kuweka effect kwenye hizo video, kwenye hizo picha. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo ukivipata kwenye CapCut utaweza kujifunza vitu vingi sana, yani kuhusiana na swala zima la kuedit kutumia CapCut. Ni nzuri sana. Kwa hiyo leo nitaka niwaonyeshe tu vitu vichache tu, alafu kwenye sehemu ya pili nadhani kuna vitu vingine nitaendelea kuwaonyesha. Kama umependa hii video basi dondosha comment yako hapa niambie, bwana Director Wezo, tumeielewa sana hiyo tutorial ya leo kupitia CapCut. CapCut ni kitu fulani hivi simple, rahisi na motion graphics na vitu vingi, yani vitu vingi. Kwa hiyo kama unapenda pia somo hili la CapCut basi naamini hapo umefika. Na kama kuna jambo hujalielewa basi unaweza kudondosha comment yako hapo kaniambia, Director Wezo, kuna jambo sijalielewa kwenye hii CapCut, hebu nieleweshe vizuri nipate kuelewa. Kwa sababu pia kwenye CapCut hapa kuna AI, kuna nini, unaweza kufanya vitu vingi sana kupitia CapCut. Washikaji wa CapCut, wapendwa wa CapCut, tukutane hapa kwenye CapCut somo la pili. Nawapenda sana guys, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, motion graphics, Photoshop, design na branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada, shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.